Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu Maka, it's been a long long time, imekuwa muda mrefu sana tangu umekuja studioni. Hali yako vipi?
Naam, alhamdulillah, nashukuru, nafurahi kuwa hapa.
Mhm. Naam.
Sijui nyinyi hapa mko vipi?
Tuko salama alhamdulillah, tuko salama pia sisi tunashukuru.
Naam.
Na ni afueni kubwa, kuna watu kutoka kaunti ya Garissa ambayo mahakama nadhani iliamua jana kwamba hivi sasa imeweza kuwa compel ama kuilazimisha serikali kwamba kuweza kufanya jitihada ya haraka kwa siku 60 peke yake wahakikishe kwamba wale ambao wako katika register ya wale double registered, kuna watu ambao walikuwa registered kama wa Kenya na vile vile kama refugees ambao walikuwa hawajatolewa kwa register.
Mm. Mm.
Imekuwa ina affect wakazi wengi wa eneo hilo. Kwa hivyo ni afueni kubwa mpaka sasa wanaweza kutolewa, na tunatumai kwamba hizi siku 60 watakuwa wametolewa.
Mm.
Nyinyi ambao mnafanya harakati kama wengi hawajajua, Maka Yusuf yuko katika shirika la NRF, Nubian Rights Forum, ambao kazi yao kubwa huwa ni kuhakikisha kwamba vyeti kama hivi angalau unaweza kuipata kwa urahisi na pia kama unatafuta usije ukasumbuliwa. Bi Maka, kwa sababu watu wengi watauliza, hii ni mikakati ambayo pia inaendana na kazi yenu ambayo mnafanya, ambayo ni kuhakikisha kwamba vitambulisho vimepatikana kwa wakati na vitu kama hivi.
Mm.
Ukisikia habari kama hii, je, inawatia moyo na pia inamaanisha nini kwa wakazi wa kaunti ya Garissa?
Jambo la kwanza ni labda nikujulishe tu shirika lililopeleka hiyo kesi kotini ni one of our partners.
Mm. Okay.
Huwa tunafanya kazi pamoja.
Mm-hmm.
Tuko Nubian Rights Forum, tuko Nairobi, alafu kuna Haki Center ambao wako Mombasa, pande za Kwale, Malindi, alafu tuko paka Wajir, alafu na tuko na partners wa ambao wako Garissa wanaitwa Haki na Sheria.
Mm-hmm. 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 Ndio.
Sasa hao Haki na Sheria ndo wamefanya nini? Walipeleka hiyo kesi kotini. So kimimi, kisisi kama wanaharakati, kiorganization, I think hiyo ni a big win.
Mm-hmm.
Manake kiukweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Watu wengi sana walijipata kwa hiyo database ya refugee, ilhali walienda kule kwa sababu ya labda njaa, unaenda ili upate nini? Upate chakula.
Mm.
Not knowing that ukiingizwa hizo details zako zikiingizwa hapo ndio hivyo utakuwa uko kwa register ya refugee.
Refugee.
So baadaye wakifikisha 18 years ndo sasa wanataka kuchukua ID, hapo ndo wanapatana na ukuta, wanakutana na kizungumkuti.
Mm-hmm.
But it's long overdue. Ni kitu ambayo ilikuwa inasumbua wengi, na hilo shirika Haki na Sheria wamejaza titi, na alhamdulillah it's a success and it's a big win. Sasa kazi ni kwa serikali, tuone kama they'll implement within 60 days.
Mm-hmm. Kwa sababu na kuangalia takwimu wanasema 14,762 ndio idadi ya wale ambao walikuwa katika register yenyewe na 4952 wakiwa kutoka kaunti ya Wajir peke yake.
Database.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni idadi kubwa sana, lakini pia nyinyi naelewa kama NRF inaitwa kukwaruzana ama kupeleka kesi mahakamani na mkaona inavyokokota, mnadhania kwamba amri hii ya siku 60 itafuatwa vizuri ama labda kuna uwezekano pia pengine ikakuwa prolonged na vitu kama hivyo?
Yes. Naam. Naam. Na serikali yetu na experience ambayo tumekuwa nayo, we will wait and see, but kama tunavyojua it's not going to happen here within your 60 days.
Ehe.
Yeah, that's for sure. Within 60 days hakuna implementation itafanyika.
Mm.
Yeah. We'll still have to push more.
Msikilizaji ehe.
Yeah.
Msikilizaji, hata kama utakumbuka pia katika vipindi vya nyuma pia tuliwahi kukaa chini, kukaa vikao na wakaazi wa eneo hii kaunti ya Garissa, wengi ambao wako katika rejista hii, na inasikitisha ilikuwa ni kama karibia miaka 3 nyuma. Kwa hivyo inamaanisha kwamba imekuwa ni muda mrefu sana wakiweza kuomba waweze kuondolewa katika rejista kama hii, na pengine pia kungekuwa na elimu zaidi ili angalau watu wakaambiwa, na ukiingia mahala hapa kumbuka kwamba utakuwa katika register ya refugee na utakuwa Mkenya. Ama inawezekana ukawa kwamba uko katika register ya refugee na bado ukuwe Mkenya.
I think no, haiwezekani, haiwezekani manake ambao ni refugee, we all know they are there because of Labda conflict kwa nchi zao ama wako hapo kwa sababu ili ama nyingine.
Aha. Naam. Mhm.
So ukikuwa hapo kwa database ya refugee hauwezi ukakuwa na uraia wa Kenya at the same time.
Mhm. Mhm.
Sawa sawa. So because wale wako huko wanajua uraia wao, it's only that wako katika ile hali kwa sababu ile setup kwa sababu ya moja ama nyingine.
Mhm.
So yes, I feel like it's true that the people or the organization UNHCR like wajulishe watu that people should be sensitized that ukija hapa, ukijiregister hapa, ya kwamba hata kama ni chakula umekuja, ujue utaingia katika database hii, na ukiingia kwenye hii database itamaanisha wewe hautakuwa kwa nini ya nchi ya Kenya, hata kama wewe ni Mkenya.
Mhm. Mhm.
So you should go there knowing that ile challenge una get yourself into.
Okay.
Yeah.
Msikilizaji, 27 baada ya saa 3 tuko naye hapa Bi Maka Yusuf na tulimwalika hapa kwa sababu leo hii pia tutataka kuangazia sana kuhusiana na swala hili kwamba imekuwa ni miezi zimepita, miezi kadhaa, nadhani imefika mwaka mzima kweli, ama ni miezi karibu sita tano tangu vetting iweze kuondolewa.
Ilitolewa. Mm.
Nadhani imepita karibia miezi 6 tangu vetting kwenda kutolewa na maswali ambayo yanaulizwa mpaka sasa imekuwaje katika shughuli nzima kuweza kupata kitambulisho? Je, imefanywa ikawa rahisi ama bado pia kuna changamoto na changamoto ziko wapi? Tuweze kuijadili katika awamu hii, msikilizaji, na kuomba usiondoke.